Kwenye mkutano mkuu. Unapotaka kulalamika uwe na ushahidi. Ushahidi unaokubalika ni aina mbili: a document and a video cassette. I've got it here. Hii cassette ina nini humu ndani? Ina sura za watu na maneno yao waliosema. Hawana ujanja kwa kukwepa. Wana document ambayo kwenye barua ya Malinzi amekiri anayo. Document ile inasemaje? Imesainiwa na kaimu mwenyekiti wa Simba
Acha tumsalimie.
Joseph Itangire. Kwenye sheria za kawaida you don't need to be a lawyer. Huhitaji kuwa mwanasheria. Huwezi mtu unayekaimu ukakaimu na kukaimu. Hakuna kitu kama hicho kwenye sheria. Ila unachoweza kufanya kama mwenyekiti, nikitaka najua huyu ni anakaimu, tunaita you issue a power of attorney, amri halali ya kimahakama. Juma, minaondoka, wewe utakuwa makamu wangu au mwenyekiti. You give him an power of attorney, atafanya analotaka. Katiba ya Simba kuna scope of authority, mamlaka ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Akitokea mtu yoyote akasoma mahali palipoandikwa kamati ya utendaji inaweza ikamsimamisha mwenyekiti, I will resign immediately. Sina sababu ya kuwa mwenyekiti mpumbavu hajui katiba, taonekana mimi zeze kabisa. Ikitokea hapa nakwenda mbali zaidi. Hii ni katiba ya TFF ibara ya 31 kama sijasahau, kifungu cha kwanza mpaka cha tano kama nitakumbuka, ndio 31
Poa. Ndio mwana
kifungu cha tano hichi hapa.
anachukua kwa ajili ya nani au?
Sio Rage, mimi sisemi mimi, haya ni maelekezo ya wakubwa zangu ambao ni nani? TFF. Wanasema hivi, ili kumdisqualify mtu asiwe mjumbe wa kamati ya utendaji, kwa maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na nini, wana sababu nne tu. A person shall cease to be a member of the executive committee if he or she commits or does one of the following acts. Mjumbe wa kamati ya utendaji atakosa sifa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji kama atakosa kati ya mambo haya manne, mojawapo tu akikosa anakosa sifa. This is TFF. Manake tunaamba nini? Aya ya mwisho ya katiba yetu inasema kama katiba hii haijitoshelezi, fanya reference huku, lakini hii inajitosheleza. Sasa mimi nimeacha hii ambayo inajitosheleza, nimekuja kwenye kufanya reference ya TFF. A inasema hivi, has resigned in writing, anaandika barua kwa kujiuzuru mwenyewe. Is absent in four consecutive ordinary executive committee, hahudhurii vikao vinne vilivyoitishwa na mwenyekiti halali. Is unable to perform the function of a member due to illness or any other reason for a consecutive period of 12 months. Hajiwezi, maskini ya Mungu, amelala kwa miezi 12, hawezi kuamka, yuko kitandani. Huyu anakosa sifa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Is convicted of a criminal offense and sentenced to imprisonment without the option of a fine. Amepatikana na hatia ya kosa la jinai na kupelekwa kifungoni bila option ya fine. Sasa very unfortunately, wengi wanadhani unapoongea a member of executive committee wana sideline chairman na makamu mwenyekiti. Kumbe wote tunaitwa wajumbe wa kamati ya utendaji, ndio ina form. Bila kukamilika pale hakuna ujumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo katika katiba zote hizi na kwa ushahidi wa nyaraka na video, nimesikitika sana na maagizo ya TFF ya kunitaka niitishe mkutano ndani ya siku 14. Wamekoti ibara ya kwanza kifungu kidogo cha 6, nitawasomea kwa faida yenu. Muundo, makao makuu na ushiriki, that's the heading. Simba Sports Club ni mwanachama. We are the members of TFF. We are the member of TFF. Itaheshimu, it will respect katiba. Narudia tena, katiba, kanuni, maagizo na maamuzi ya TFF. Hatuwezi kuheshimu kuvunja katiba ya TFF. Mimi naambiwa nivunje katiba ya TFF, naagizwa nivunje katiba ya Simba. Tena wamekwenda mbali, they have given me 14 days. Sijui wamnaitoa wapi katika constitution ya TFF na ya Simba. I don't know wanaitoa wapi. Wamekwenda mbali, wameninyang'anya madaraka, wamenipa afu wananinyang'anya, wamenipangia na ajenda ya mkutano. Haimo kwenye katiba ya TFF, haipo kwenye katiba ya Simba. Sasa wamenirudishia wenyekiti wangu wa nini? Mimi msimamo wangu kama chairman wa Simba, siitishi mkutano, nalindwa na katiba na nimeshawafahamisha. Nitatoa mfano katika vurugu iliyotokea juzi ya mgogoro huu wa TFF.